Fanya. So wananchi wenyewe ndio watakuwa na ile wakati wa kupatiana marks. So Vuguvugu la Sifuna upande wangu sio tisho, kwa sababu vile Prime Cabinet amesema na pia ndugu yangu Lusaka, ukiangalia historia ya Western kumekuwa na viongozi ambao wamejitokeza pia kwa kuleta vitisho, wajasema vitisho, lakini ikifika wakati wa kura, mwananchi anaangalia kazi gani ambayo ulimfanyia, na hiyo ndio ajenda kubwa ambayo tuko nayo, na wakati huu pia tuko na wakati wa kuelezea wana Western wote kazi ambayo tumefanya. Asante.
Naona mwenzangu Kalista Odanga alikuwa na swali, nitakuwa nampa nafasi. Karibu Daktari Paul Onyongeso Otuoma. Unahisi kaunti ya Busia kwamba chama cha ODM bado kingali strong?
Asante sana. Vile umesikia, mimi nimekuwa katika hiyo chama cha ODM sahii zaidi ya miaka 20. Juzi ulisikia tukisema ODM at 20. So nimetembea hiyo safari kutoka nianze siasa zangu kama mbunge, nikawa waziri, nikawa sasa gavana na nikitembea pale. So ile naweza kusema kwamba chama cha ODM kimetembea safari refu, na wakati hiyo yote sisi tulikuwa tunamuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mkono. So kwa hiyo miaka 20 ilikuwa tunang'ang'ana na Raila, alikuwa candidate yetu ya president, na vile umesikia hapa, tulikuwa tu tunajua hii tumechukua, lakini haikukuwa namna hiyo. So vile Raila ameenda, sisi akatuacha hapo broad based, na hapo broad based sisi kama watu wa ODM si wageni, kwa sababu huyu Mheshimiwa William Samoei Ruto tulikuwa naye kwa ODM. So wengine tukienda pale hatujipati ni kama tuna deal na mtu mgeni. Sisi bado tunaona chama cha ODM maadili yake kubwa ilikuwa maisha bora kwa kila Mkenya, na ndio ulikuwa unaangalia sasa vile tunazungumza kusynchronize zile manifestos, unapata hata si shida, unapata zile manifestos tuna synchronize mambo ya affordable housing vile umesikia, mambo ya stadium, mambo ya usawa, kila Mkenya lazima ajisikie ni Mkenya.